Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Sven Vandenbroeck, lakini pia nikamwandika Abdellah Benchikha, kocha ambaye ameipa USM Alger taji la shirikisho barani Afrika, ameipa taji la Super Cup ya Afrika baada ya kumbeat Al Ahly kwa goli moja. Ni kocha mwenye weledi, mwana asili ya Algeria. Masharti aliyotoa kocha huyu kwenye benchi la kwenye management ya Simba baada ya kufanya naye kikao, anataka milioni 100 plus kwa sababu timu hii, timu ya USM Alger, baada ya kuchukua Super Cup ya Afrika walimpandishia mshahara kutoka milioni 53 kwenda milioni 85, unanielewa? Kwa hiyo sasa hivi makocha wote wawili wako kwenye pepa ya CEO, wako kwenye pepa ya Salim Trageni Abda, which is which, yani huu nani wakwenda naye, waende na huyu kati ya Sven Vandenbroeck kwa ofa ambayo ameitoa na matakwa anayotaka kimkataba, au waende na Abdellah Benchikha wa USM Alger ambaye ametaka milioni 100 na apartment Masaki. Kwa hiyo binafsi ni kwamba sasa hivi makocha tushawapata kwa wawili, mmoja ndio anapigiwa chapuo atatua ndani ya kikosi cha Simba, na kabla ya Jumapili kuna peji za Simba zitakuwa zishamtangaza kocha wa Simba na kocha wa viungo.
Kutokana na ushabiki wako, lakini pia umekuwa ukifuatilia masuala haya ya soka, CV ya kocha gani ambao unaona akija pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba itawapeleka katika nchi ya ahadi?
Abdellah Benchikha na CV kubwa sababu amechukua Super Cup ya Afrika, kachukua shirikisho, lakini Sven pia ni kocha mzuri kwa mimi kwa sababu amejua Simba, kapita Simba, falsafa mpira wa Simba naujua, falsafa ya mpira wa Tanzania in general, hata wa Afrika naujua kwa sababu amehudumu Simba kwa muda mwaka mmoja, unanielewa? Sio mgeni wa mazingira, ukienda kucheza Kaitaba Kagera pale sio mgeni, ukienda kucheza Complex Manungu pale sio mgeni. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua Tanzania, jiografia, hali ya hewa anaijua, lakini wachezaji wa Simba na wafahamu falsafa yake, anajua Simba anataka nini, hata management ya Simba ameshaishi nao. Kwa hiyo tukurudi easy kwa yeye kutake the space na kuifanyia kazi na kupata faida kwa moja au nyingine, sababu tayari mazingira ni yale anafahamu kuliko huyu anayekuja mpya ambaye hajui Simba, hajui madhaifu ya Simba, ubora wa Simba, hajui wachezaji, hajui management na misingi yake inataka nini. Unanielewa?
Tulimuondoa mara ya kwanza katika kikosi, tunamrudisha tena. Yale ambayo alimuondoa katika mara ya kwanza ameweza kuyafanyia kazi, kipi ambacho ameweza kukiona wakaweza kumrudia tena kuja kukifundisha kikosi cha Simba?
In fact yeye hakuondolewa, isipokuwa yeye ndo aliondoka baada ya kupata ofa nono na FAR Rabat ya Morocco. Alipata ofa kubwa sana. Kwa hiyo binafsi makocha wameajiriwa kwa ajili ya kupata pesa. Kama anapata ofa nono asingebaki Simba, lazima aondoke. Kwa hiyo yeye ndo alitaka kuondoka na sio Simba kumuondoa. Kwa hiyo kama kocha alitaka yeye kuondoka kwa maslahi makubwa na anarejea kwa maslahi, ni jambo jema.
Ukiachana na kocha mkuu, sehemu nyingine ambako kumekuwa kukipigiwa sana kelele ni eneo la fitness, ambaye wanasimba mnamtaka ni mmoja kocha ambaye alikwisha kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna sababu za kuweza kumrudisha au tuweze kutafuta mwingine?
Arudi tu. Adel Zrane ni one of the best fitness coach ambaye yupo hapa Afrika. Tunajua uzoefu wake, falsafa yeye, weledi, maarifa ambayo anayo, amehudumu na Simba kwa weledi mkubwa, na kipindi yeye yupo alikuwa anaona wachezaji wa Simba walikuwa na spidi, walikuwa hawahi kuchoka, fitness level yao ilikuwa level ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi kama narejea na kocha ya Simba ni mtu sahihi kuwepo katika kikosi cha Simba katika muda huu ambao tunakwenda kwenye group stage ambayo inatumia nguvu, akili, maarifa, mchezo wa kasi na mchezo wa kimbinu zaidi.
Tahadhari gani ambazo nazipa uongozi wa Simba katika kuelekea kumpata kocha mkuu ambaye ataenda kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Unajua scouting tofauti na scouting ya walimu tofauti na kuhusiana position gani akisijui, lakini maamuzi ambayo ya kikao cha juzi kikokaa kwa mkia jana tayari ameshapitisha Barbara Naudi Simba Sports Club kuisaidia kutimiza baadhi ya majukumu ambayo klabu kama Simba inatakiwa na watendaji wengi wenye maarifa na weledi kama wa Barbara.
Kwa hiyo anarudi unyamani.
Anarudi tayari ni mnyama yule, na alikuwa mnyama hata kama kwa nje ya Simba. Kwa anarudi mnyamani na tumemkaribisha sana kwa mikono miwili.
Wakati kabla hajaondoka kuna watu walilia na walisaga meno, na kuna wengine mpaka walilia, walisadiki mpaka kutoa machozi ya kwamba haiwezekani mtoto mdogo kama Barbara anakuja kuniingilia majukumu yangu, vipi akirudi pengine watapata shida.
Kiongozi mzuri ni yule anayepigiwa kelele na anaongoza. Yaani kiongozi mzuri ni yule anayechukiwa. Ukiona kiongozi unapendwa pendwa tu wewe kila wakati, jiulize mambo, wewe sio kiongozi mzuri.
Yaani ukiona
kiongozi unacheka cheka kila wakati, kila kitu unachekewa na kila mtu anakupenda, wewe sio kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule anayelalamikiwa, anasugua na watu, ndio kiongozi bora. Anasugua na wale ambao anafanya nao kazi, anawaongoza. Kwa hiyo Barbara kupigiwa kelele ni sehemu ya uongozi. Hata Magufuli alipigiwa kelele, hata Mama Samia rais wetu anapigwa kelele na baadhi ya watu, lakini Mama Samia utendaji wake sio vizuri. Yes, kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo Barbara kupigiwa kelele it's not a big deal. Kikubwa ni kwamba anarejea Simba kutusaidia pale ambapo tunaona hapa akikaa anaweza akatusaidia hatua moja mbele kwenda lengo. Jua lengo ni Simba kuifikisha pale kwenye nchi ya ahadi. Hiyo tu. Kwa hiyo tunahitaji watu sahihi ambao tunatakiwa tuwaweke pale kwa ajili ya kuisukuma Simba iende mbali.
Aliondoka Haji Manara akaandika waraka mrefu na sasa hivi anarudi. Mtu wake wa kumpa shida anarejea. Vipi hao watani?
Sasa Haji Manara sasa hivi sana kazi ya kufanya. Unajua hana kazi? Ni mtu wa nyumbani yani. Anapika, akiamka asubuhi hana pa kwenda, hana ofisi. Anaenda wapi Haji Manara?
Twende taratibu. Yaani unasemaje?
Haji Manara hana ofisi.
Akiamka asubuhi
hana pa kwenda. Kwa hiyo lazima umbea uwe mwingi zaidi ya kufanya vitu vya msingi. Sio unaona vizuri. Kwa hiyo anarejea hapa lazima ataandika tu kwa sababu ndio maisha yake. Maisha yake amechagua kuna engo ya umbea. Hawezi kuishi bila uchawa na umbea. Ndio maisha ya Haji Manara. Kwa hiyo kama yanampa faida kuwa na kuwa uchawa na umbea sawa, kwa sababu kila mtu anapigania kombe, si unajua?
Neno lako la mwisho, tunaelekea katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Wana Simba mnawaambia kitu gani? Maana siku zimebaki takriban siku 12 tu.
Wana Simba wasikate tamaa kwa matokeo yaliyopita. Yaliyopita Singwele, tugange yajayo, tushikamane tuwe kitu kimoja na tukajitokeze kwa tiketi kwa wingi, tuisupport timu yetu. Hakuna timu ambayo tumeachiwa na wazazi wetu na wazee wetu. Ni timu hii tumeachiwa kama urithi. Yaani kama vile tulivyoachiwa taifa hili ya Tanzania kama urithi. Wewe utaenda wapi? Tanzania mimi sina pa kwenda zaidi ya Tanzania. Nitakwenda Ulaya, nitakwenda Marekani, lakini Tanzania timu moja, timu ambazo tumeachiwa na wazee ni timu mbili tu, Simba na Yanga ndio wameachiwa na ni urithi wa babu zetu.
Lakini hizi zingine
Hizi zingine ni matawi ya Simba na Yanga. Yaani unaona timu zote zinazojua wewe. Tunakwambia timu Tanzania ni mbili tu, Simba na Yanga, ambazo zimezaa matawi yote naona yote ni matawi yanatoka huko, kutoka huko anaingia huko. Unaona? Na katika vilabu vyote unavyoona wewe, kuna vilabu pande hizi Simba na Yanga. Vilabu vyote kuanzia kinachoshiriki ligi kuu mpaka championship mpaka daraja la kwanza mpaka daraja la tatu. Pande zilizi kuanzia ngazi ya kaya mpaka Ikulu. Kuna pande hizi Simba na Yanga.
Shukrani sana.
Kila heri.